Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika tafakuri ya leo tuangalie matendo matatu ambayo hayatopimwa katika mizani siku ya Kiyama kwa sababu ya ukubwa wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Moja, saumu. Hii haijawekewa kiwango maalumu cha malipo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithu qudsi, kullu amali ibni adam lahu illa siyam fa inna li wa ana ajzi bihi, yani kila mali ya mwanadamu ni yake isipokuwa siyam, yaani funga. Hakika funga ama saumu yanihusu mimi tu na mimi ndiye ninasimamia malipo yake. La pili ni subira. Hii nayo haijawekewa ujira mahususi. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka anasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajruhum bighairi hisab, hakika wanaosubiri watalipwa kikamilifu ujira wao bila ya hisabu. Suratu Zumar aya nambari 10. Na la tatu, kusamehe watu. Huku nako hakujawekewa malipo maalum. Allah aliyetukuka amesema, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, lakini atakayesamehe na akajenga mahusiano mema na aliyemkosea, basi ujira wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Shura aya nambari 40. Patakaponadiwa siku ya Kiyama, wako wapi ambao malipo yao yako kwa Allah subhanahu? Watatoka waliokuwa na subra, wafungaji na waliokuwa wanasamehe watu. Basi ewe ndugu yangu, mimi na wewe tuwe miongoni mwa wafungaji, tuwe na subira na tusameheane. Nafa'ani Allahu wa iyyakum mimma qultu wa sami'tum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.